Yes. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Slay Power TV? Mimi ni Fred Jovit na leo tunakuletea mada kubwa ambayo itakuwa ikihusiana vijana na mahusiano. Tunajua kwamba mahusiano ya kimapenzi yamekuwa yakiwatesa vijana wengi makanisani na hata nje ya makanisani, mpaka vijana wanashindwa kufikia malengo yao, kufikia target zile ambazo wamejiwekea kwenye maisha yao. Yes, na siku ya leo nitakuwa na Redemption Tarimo. Redemption, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Yeah, I wish unaendelea vizuri kabisa.
Yes, I'm doing well, well, well kabisa.
Familia wajambo?
Familia haijambo.
Labda unaelezea vipi kijana na mahusiano na kwa namna wewe ambavyo unaelewa?
Mimi naitwa Redemption Tarimo, ni motivational speaker. Thank you kwa kuitazama 3 Power TV na karibu sana. Tukizungumza swala la kijana na mahusiano, hususani mtangazaji wetu hapa amelenga kwenye swala la mapenzi, mahusiano ambayo na uhakika kabisa hayo yanaanzia kwenye urafiki, yanakuja kwenye uchumba, yanakuja kwenye mume na mke.
Yes.
Si sawa eh?
Yeah.
Nitakuwa niko sawa. Mimi nikizungumzia kijana na mahusiano, nazungumzia kijana na mahusiano kama jambo ambalo ni laheri sana kwa kijana endapo tu atatambua umuhimu wa yale mahusiano, endapo tu atajua nani aliyesababisha hayo mahusiano.
Yes. Mm.
So nikizungumzia kijana na mahusiano, nalichukulia kama swala la pekee sana kwenye maisha yetu, hususani kwa vijana.
Mm.
Na kijana na mahusiano inakuja vipi? Kwanza lazima kijana uwe single.
Yes.
Lazima kama ni binti uwe single, hapo ndio unaweza ukazungumzia mahusiano. So kama haupo single huwezi ukazungumzia mahusiano.
Yes.
Na mahusiano na kijana ni jambo mojawapo ambalo likikaa vizuri kwenye maisha ya kijana au kwenye maisha ya binti, ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mambo yake mengi sana yakafanikiwa.
Mm. Yes.
So kijana na mahusiano naizungumzia kama sehemu ya kuweza pia kusogeza hatua zake kufika mbali.
Mm.
Yes, japokuwa ukisema kijana na mahusiano tena ukilenga kwenye hii relationship ya kuelekea ndoa ama ya kuelekea urafiki, na unaweza na siku hizi vijana wengi wanaanzisha mahusiano lakini hayafiki mbali.
Yeah.
Lakini mimi nikiongelea yale mahusiano ambayo nina uhakika kabisa yameanzishwa rasmi na kutoka sehemu sahihi, naweza nikazungumzia kama kitu ambacho ni moja kati ya hatua ambayo inaongoza maisha ya kijana au ya binti kuelekea kwenye hatua ya mafanikio zaidi, because relationship ikikaa vizuri, nina uhakika hata hatua nyingine pia zinakaa vizuri.
Yes. Labda kuna wale watu ambao unakuta wanaanzisha mahusiano na mahusiano baada ya muda mfupi yanavunjika. Unakuta labda unaweza mkuta mtu ni kijana anasali, anamtumikia Mungu, lakini kila anapoingia kwenye mahusiano unakuta na maisha yake ya wokovu pia yanatetereka, siku mbili tatu maisha yake yani shida shida, wanaachana, anashindwa kumtumikia Mungu, anashindwa kufanikiwa maisha. Labda mtu kama huyo wewe unaweza ukamwambia kitu gani?
Sawa, tukizungumza kwenye relationship kwa habari ya vijana ama mabinti wa makanisani na changamoto ambazo wanapitia kwenye relationship, unaweza ukagundua ni vitu ambavyo vinarudisha position zao nyuma sana.
Yes. Yeah.
Kwa sababu gani? Unakuta binti kaingia kwenye mahusiano na kijana kwa sababu tu pengine Jumapili alipiga keyboard vizuri na mchungaji akamsifia, kijana wangu umefanya vizuri.
Mm.
So binti akawa excited kuweza kuingia kwenye mahusiano na yule mtu.
Yes. Mm.
Si kwamba amempenda. Ama unaweza ukakuta binti ni mhudumu wa ofisi ya mchungaji. So vile tu anavyofanya vile, kijana anatokea papo, anakuwa excited na kile kitu ambacho binti anakifanya.
Yes.
Ile position inamsogezea watu ambao pengine sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo kama binti ameingia kwenye mahusiano kwa sababu tu position aliyoko nayo ndio ambayo imemsogezea watu ambao sio sahihi, wewe na uhakika binti huyo hawezi kufanya vizuri kwenye zile nafasi za madhabahu.
Mm. Mm.
Ama uwe na uhakika kwamba huyo kijana hawezi akaperform vizuri hata kidogo kwenye ile nafasi ya kimadhabahu.
Mm. Okay.
Lakini kama binti ameingia kwenye mahusiano ambayo yameletwa kabisa na nafasi ya Mungu ama yameletwa kabisa na nyakati zake na majira yake na ni mtu sahihi, uwe na uhakika pia anaweza akafanya vizuri zaidi, sababu pengine ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatesa moyo wake.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na kiuhalisia ukijaribu kuangalia kwa season ya sasa hivi tulionayo, mabinti wengi makanisani, vijana wengi makanisani wanateswa na eneo la mahusiano sana.
Mm.
Kwa sababu gani? Anaona nimefikia umri wa kuitwa Mrs. Somebody, lakini nobody ambaye anaeleweka kati ya wote niloko nao.
Yes. Mm.
Sawa, yule anapiga keyboard lakini hana dalili zozote za kuwa mume.
Mm.
Sawa, huyu binti ni binti, ni praise leader, lakini mbona sioni sababu za yeye kuwa mke wangu?
Mm.
Basi tu ile kuwa inspirational mbele za watu ndo kitu kimenifanya nikafanyaje, nikasogea kwenye maisha yake.
Yes. Mm. Mm. Ya, na hapo uliposema kwamba kunakuta kuna binti labda amemwona labda kijana anapiga keyboard vizuri, mchungaji amemsifia, au kijana ana nafasi fulani, ana kitu fulani ambacho kinasifiwa na watu, au ni nafasi nzuri, yuko kwenye position nzuri, binti anaamua kufanya maamuzi ya kuingia na huyo mtu kwenye mahusiano pasipo kujua kama huyu mtu atakuwa ni sahihi kwangu, pasipo kujua kama huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye Mungu ndo alikuwa ameniandalia.
Mm. Eh. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Yes. Mm. Ehe.
Kwa maana yake moja kwa moja hapo watu wengi wanaingia kwenye mahusiano kwa tamaa, lakini bila kujua kwamba hiki kitu naingia, huyu mtu ni kweli au sio kweli.
Mm. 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 Yes. Yeah, nikijaribu kuangalia kwa research ambayo nimeifanya hususan makanisani.
Yes.
A lot of mabinti, vijana wa kiume unakuta wanaingia kwenye mahusiano si kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya position watu walizonazo. Wachache sana ambao utakuta wameingia kwenye nafasi ya mahusiano, hususan yale yanayolenga kabisa ndoa, yanayolenga kabisa hatima nzuri, kwa sababu ya kupenda.
Mm.
Wengi wanaingia kwa sababu ni mtoto wa mchungaji, acha nioe, ni mtoto wa mchungaji, acha ni mtongoze tu ionekane na mimi nishapita pale.
Mm. Mm. Mm.
Mama yake sijui ni mwenyekiti wa kanisa, acha na mimi nionekane niko mtu fulani.
Yes, niko pale, yes.
Babake ni askofu, acha na mimi nionekane hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta akiingia kwenye mahusiano na situation kama hizo, I'm telling you, ni rahisi sana moyo wake kujeruhika.
Mm. Yeah.
Na wakati huo sasa utakuta kaingia hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Pengine kijana umetoka kwenye timu ya praise, umeenda umemapproach binti ambaye haimbi praise, sio hata shemasi, akawa excited, akasema kweli Mungu nilitamani mume kama huyu ambaye anatoka madhabahuni.
Mm. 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 Mm.
Alafu kumbe umeenda kwa interest nyingine kwa sababu tu labda mama yake ni mwazini wa kanisa.
Yes.
Yule binti akachukulia ile issue serious na akakupenda kweli kweli.
Mm. Mm.
Ujue unaweza ukamsababishia akahama kanisa.
Mm.
Unaweza ukamsababishia kabisa kiti chake ikawa kiko wazi kila Jumapili, kiti kiko wazi, haonekani.
Mm. Yes.
Kwa sababu alichokuwa anakisubiri kwa muda mrefu pengine ni mume.
Mm.
Sasa ametokea mtoto wa askofu huko kaenda ku approach pale, binti kakubali, kamjeruhi, kafanya anayoweza kufanya, mwisho wa siku kaondoka. Sasa yule binti kilichokuwa kinasubiriwa kwenye moyo wake si ni mume, lazima ataumia, atasema nini hiki kimetokea, kwani ushetani katokea wapi?
Mm. Mm.
Lakini ukijaribu kuangalia mahusiano mengi sana ya vijana wa makanisani pamoja na mabinti, mara nyingi hayadumu kwa sababu wengi wanafuata position na sio mtu.
Mm. Mm.
Yes.
Ya, na tumeona vijana wengi hususan hata wa kiume pia wanaangalia wale wanawake ambao wako kwenye nafasi fulani, wako kwenye ngazi fulani ya kiuchumi, ngazi, na hususan kitu kikubwa ambacho watu wanalenga sana ni pesa, si kitu kingine kwamba mtu position nyingine ya nini na nini.
Mm. Mm-hmm. Yes. Mm, mm, mm. Ehe. Mm.
Lakini pia tumeona kwamba makanisani vijana wengi sana wanaingia, na hususan kwenye praise, wapiga mziki sijui na nini, wengi wanaingia kwenye hizo nafasi sio kwa lengo, sio lengo kubwa, sio kutumika Mungu kweli, lakini lengo kubwa ni mtu anaingia kwenye praise ili afanikishe jambo la kumpata fulani au apate nini.
Mm. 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 Mm-hmm. Yes, yes, yes. Mm.
Na tunaona watu kama hao unakuta wanaingia kwenye mahusiano, lakini ndo baadaye vinainuka vitu mpaka watu huko wanashangaa sema, si na huyu naye alikuwa anatumika vizuri hapa, hii imekuwaje?
Ehe. Mm. Mm. Na huyu naye. Eh. Mm. Mm.
Inakuwa hii.
Mm.
Watu kwa sababu unakuta unajua mtu ukishakuwa kiongozi, aidha uko pale mbele praise, kuna watu ambao wanakuwa wamekaa nyuma wanataka kujifunza kwako.
Ehe. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo unakuta sasa mtu wewe uko pale hujui hujui kama watu wanajifunza kwako, lakini unakuta kitu kikitokea kwako kuna watu nyuma wamewaangusha asilimia kubwa, watu wengi sana.
Mm. Mm-hmm. Mm. Kabisa. Yes.
Labda unakuta kijana praise amemapproach mtu kwenye praise hapo hapo, ndio anainuka maneno kwamba oh, wana praise, inaonekana wana praise wote ni nini, lakini kumbe target ya yule mtu kuingia pale ni ili afanikishe jambo fulani.
Mm. Mm. Ehe. Mm. Mm. Ni ovyo. Mm. Yes, yes.
Na hiyo kama kanisani hiyo inakuwaje? Yaani kwa mtazamo wewe kama wewe labda unalichukulia hilo jambo makanisani jinsi linavyoendelea?
Mm. Yeah, kwa makanisani, hususan makanisa yetu siku hizi unajua yamekuwa ya kisasa sana, eh?
Yes.
So everybody anaingia kanisani. Kila mtu ana uwezo wa kuingia.
Mm.
Kila mtu ana uwezo wa kuonyesha alichonacho.
Mm.
Makanisa mengi sana sasa hivi. Tena sehemu kubwa ambayo kila mtu anaonyesha alichonacho unajua ni kwenye nini?
Yes.
Kwenye sadaka.
Mm.
Sehemu ya kwanza kabisa ambayo mtu anaweza akasimama sadaka yake ikamfanya aongee chochote.
Mm.
Lakini sehemu ya pili ambayo mtu anaweza akaonyesha alichonacho kwenye sehemu ya uimbaji. Wengi wanaichezea hiyo nafasi vibaya sana.
Yes. Yes.
Mtu anaenda pale ana talent, anaona kwa sababu nina talent na talent yenyewe imenipa kibali, naweza nikaenda pale nikafanya chochote, na mtoto wa askofu akaingia kingi kabisa.
Mm. Yes.
Anasema naweza nikaenda pale nikafanya chochote, mtoto wa mzee wa kanisa nikampata vizuri tu.
Yeah.
Kwa hiyo akiingia pale anachoweza kufanya yeye sio kutumika, anaenda kujaza uharibifu.
Mm. Na mimi nafikiri watu vijana wengi wa ambacho kitu ambacho hawakielewi, Shetani alikuwa ndo mwimbaji wa kwanza kabla ya dunia.
Mm. Mm. Yes.
Shetani ndo alikuwa mpigaji wa kwanza mziki kabla ya mtu yoyote.
Mm, mm, mm. Yes.
Na katika sekta ngumu kumtumikia Mungu, katika sekta ambayo inahitaji unyenyekevu, inahitaji utulivu, inahitaji kujitoa kwa moyo wote, ni sehemu ya kuimba.
Mm, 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 mm.
Kwa sababu unapoimba umechukua kiti ambacho alikuwa anakitumia shetani mbinguni.
Yes. Mm, mm.
Kwa sababu shetani tunaambiwa ndo alikuwa malaika wa sifa, ndo alikuwa kiongozi wa sifa.
Yes, yes. Mm. Yeah.
Kwa hiyo maana unapomsifu Mungu, shetani hawezi kukubali kukuachia.
Mm, mm, mm,
Na ndio maana kuna spirit ambayo unafikiri watu vijana wengi hususan wana praise wameingiziwa hiyo spirit.
mm. Mm-hmm.
Maana shetani anachofanya hakunyang'anyi kile kipawa kwa sababu hana uwezo wa kukunyang'anya, isipokuwa anakuingizia roho au anakupiga ufahamu wako usitambue nguvu iliyoko pale, usitambue namna gani ya kufanya kumsifu Mungu kweli kweli pale.
Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes.
Labda na kwa wale ambao hawako kanisani, hawamtumikii Mungu, wako nje pia, ambao ni watu wa kawaida tu, wana maisha yao pengine, na unakuta wao pia na wenyewe wanaingia kwenye mahusiano lakini hawadumu.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta wamekaa muda mchache sana, mtu alikuwa na biashara, biashara inafilisika, mahusiano, yani chanzo nini?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Unakuta ni mahusiano, nimeingia na mahusiano na mtu fulani, naona mambo yangu hayaendi na mambo hivi.
Mhm. Mm. Mm.
Hii kitu inakuwa kwa sababu kukutana na mtu inategemeana umeme utaleta matokeo gani.
Mm. Mhm.
Maana yake kama wakishindwa kuendana nyota na kuna ile unasemaga mtu unakuta mimi nilipokuwa na fulani nilikuwa sina hela, lakini sasa hivi napata pesa, napata hivi.
Mm. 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 Nina pesa. Yes.
Maana yake ni zile nyota zao zimefanyaje, zimeendana.
Mm. Mm.
Hivi unaweza ukajuaje kama huyu mtu ni wa kwangu na nikiwa naye mambo yangu yataenda vizuri?
Sometimes relationship watu wengi tunaingia kwa gia za marafiki, gia za wazazi, gia za watu wao wa karibu, lakini ili kutambua huyu mtu ni mtu sahihi kwenye maisha yangu, lazima kwanza Fredi kama Fredi ama Redemption as Redemption kwenye kichwa chako, yani lazima uwe na picha ya nini hasa ambacho mimi nakitaka kwenye maisha yangu.
Yes. Mm.
At the same time imekuja kwamba lazima niole, mimi si msichana, tayari nimeshaolewa kwa mtazamaji ambaye hajui.
Mm.
Sasa kipindi unasema mimi nataka kuolewa, unataka kuolewa na mwanaume wa aina gani?
Mm.
Aya, unasema mimi nataka kuoa.
Yes.
Sawa, unataka kuoa mwanamke wa aina gani?
Mm.
Na kwa nini unaoa? Na mnataka kufika wapi na huyo mwanamke au huyo mwanaume?
Yes.
So ukihesabu vitu kama hivyo, ni rahisi sana kujua who is the right person, kwa sababu vigezo vyako ambavyo umeviweka na sio vile vya nje.
Mm.
Kuna mwingine anaweza kukwambia mimi figa, awe mweupe, sijui awe kabila fulani.
Mm. Mm. Mrefu, shingo kama twiga.
Ehe.
Mm.
Kwa mwanamke ambaye hana akili vizuri au mwanaume ambaye akili yake haiko timamu sana, vigezo vya nje kwake ni first priority.
Mm. Mm.
Lakini kwa wale ambao wanaelewa wanataka kwenda wapi, first priority wanaangalia inside the heart.
Yes.
Japokuwa mtu akwambia moyo wa mtu ni kichaka, huwezi ukaujua, lakini pia Biblia inatuambia moyo ni mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha.
Mm. Mm.
Lakini you can go behind the scene na angalau chembe tu kidogo ukaisoma. Yaani kuna kitu ambacho unaweza ukakiangalia ukajua kabisa kama akiwa na hiki kitu mimi naweza nikawa naye forever and ever, hata awe ana shida gani.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia muonekano wa nje, kumbuka kama unaangalia rangi nyeupe, iko siku ataungua na moto akiwa anapika, doa tayari litakuja leusi.
Mm. Mm.
Kama unaangalia shape, atazaa mwanamke, mwili utaanza kuwa kitu kingine kabisa.
Mm. Kitu kingine, yes.
Kama ni mwanaume unaangalia body shape,
Mm.
unamwangalia mwanaume unasema mimi nataka kwanza awe hivi awe hivi. Mwisho wa siku utampikia mayai, utampikia chipsi, kitambi kile, si utaanza kukasirika.
Mm. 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 Mm.
Mimi sikutaka mwanaume ambaye ana kitambi.
Ya, na umenikumbusha hapo. Unajua sasa hivi asilimia, naweza nikasema asilimia 80 mpaka 85 90.
Yes.
Kila mtu unayeongea naye atakwambia mimi nataka mtu awe hivi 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 na hivi na hivi na hivi.
Mm. Eh, eh, eh.
Hii kuna wakati nikaja nikawaza nikasema hii kitu haifiki mahali kama vile unampangia Mungu, kwa sababu Mungu unakuta una mtu wako amekuandalia ni tofauti na vigezo ambavyo unataka.
Mm. Yes.
Sababu unakuta mtu anambia nataka mtu mwenye pesa, nataka mtu sitaki kutoka niende nikapange, nataka nikitoka niingie kwangu, nataka mtu mwenye gari nini nini, maisha mazuri.
Yes. Mm. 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 Yeah.
Of course kila mtu anataka maisha mazuri, lakini kupata mtu sahihi haimaanishi kuwa na vigezo vya namna hiyo.
Yes. Mm.
Ni bora ukaomba Mungu akupe mtu wako sahihi kuliko kuweka vigezo vya namna hiyo.
Yes. Yes. Na wakati sasa unapoangalia ile body shape ya mtu, unajikuta mwanamke amezaa mtoto mmoja, hali yake imebadilika.
Yes. Mm. Yeah.
Na unaanza kuona udhaifu.
Mm.
Unajikuta mwanaume amepiga Ikiwa tu mwezi mmoja ameanza kubadilika, ama pengine uliangalia fedha. Haya, sasa umekaa naye, kazi ameachishwa, ama uchumi umeyumba, amepunguzwa kazini, ameambiwa pumzika nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini kama utakuwa na ile creative ndani yako ya kwamba mimi kitu ambacho ninakihitaji ni kitu fulani ambacho kipo inside kwenye damu, hakipo kwenye mwili wa kawaida.
Mm. Mm.
Yaani hicho kinakuwa kiko sasa kwenye moyo.
Mm.
Unajua kabisa mimi nikipata mwanaume ambaye ana uwezo wa kunisikiliza, ana uwezo sio wa kufanyaje, naweza nikaenda naye hata kama ni hana kitu kinachoshikika hivi, tunaweza tukakitengeneza.
Mm. Mm. Mm.
So kitu ambacho unapaswa kuangalia kwa mtu ili ujue huyu ni sahihi, kwanza wewe unataka nini?
Mm.
Vision yako wewe kama wewe ni nini?
Yes.
Na je, vision yake na ya kwako zinaendana? Kwa sababu kinachovutana na mtu ni nini?
Mm.
Ni maono. Yani alichonacho na ulichonacho ndivyo ambavyo vinatakiwa vikabane, mwisho wa siku viunganishe miili yenu.
Mm. Vinaendana?
Na vikishaunganisha miili yenu, ina maana kwamba miili ikitikisika, maono hayawezi kutikisika.
Mm. Mm.
Tayari mtakuwa mnaelekea kwenye right way. Mwisho wa siku ni mume, ni mke, mna watoto, hivyo.
Inshallah.
Yeah.
Mimi nafikiri kwa mpenzi mtazamaji ambaye anatazama muda huu anaendelea kufurahia na kujifunza vitu kadha wa kadha kwa kijana mahali popote ulipo.
Mm. Mm.
Na kabla hujachukua uamuzi wa kuingia kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye unamfikiria au mtu ambaye unatarajia kuingia naye kwenye mahusiano, kitu cha kwanza unaweza kuanza kujua future ya huyo mtu.
Mm.
Je, inaendana na future ambayo uko nayo wewe?
Yes.
Mawazo yako wewe unayowaza miaka 10 baadaye na yeye anawaza nini baada ya miaka 10?
Mm. Mm.
Ukikuta vinaendana, basi hiyo ni dalili ya kwanza au ni jambo la kwanza kugundua kama huyo mtu anaweza kuwa sahihi kwenye maisha yako.
Mm. Yes. Mm.
Labda unaweza ukawashauri nini vijana wote walio kama kanisani na nje ya makanisani, kwa sababu naona muda wetu unakimbia.
Mm. Mm.
Tunapokwenda kumalizia, labda ukatoa neno, maana yake jamani, kwa wapenzi watazamaji ambao hawaelewi, huyu ni mama ameolewa, sio binti, msije mkapiga simu nyingi sana.
Yes. Mm. Mm. Yes, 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 yes.
Ni mama ameolewa na mume wake, labda kama hamjajua pete yake hii hapa.
Yeah. Yeah, I'm married.
Yes, kwa kama ameolewa anaweza kutushauri kwa sababu naye alitokea huko.
Mm-hmm.
Washauri vijana ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya maisha yakaenda vizuri.
Yes. Okay, fine. Tumezungumzia vile vigezo vya ndani, lakini usije ukasema kwamba Redemption ananishauri niwe na mwanaume ambaye ni chongo, ama nakushauri uwe na mwanamke ambaye ni shapeless maybe, kama wapo mimi sijui, ama labda nakushauri uwe na mwanaume ambaye hivi na vile.
Yes. Mm. Mm.
Mimi ninachotamani, you just connect vision yako na vision ya mtu unayemtaka.
Mm.
Siku hata ukikutana naye utamtambua kama ndiye ama siye.
Mm.
Lakini unajua Fred, baada ya kuangalia vision ambayo unayo na ya kwake, unageuka sasa, unaanza kuangalia hivi kweli jicho limempenda lijampenda, sawa eh?
Mm. Mm, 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 mm.
Unaangalia sawa, jicho limempenda, moyo una react vipi?
Yes.
Moyo akili je, inaweza kwenda na akili yake?
Mm.
Unajua katika vitu ambavyo wanawake tumejaliwa, yes, na katika vitu baadhi ya wanawake ambao wanajielewa wamejaliwa ni mind.
Yes. Kuna watu ni vivuruge. Mm.
Yaani ukikutana na mwanamke ambaye mind yake iko vizuri, mwanaume kama hujatulia, unaweza ukatamani ardhi ipasuke ujifukie uondoke.
Mm. Mm. Yes.
Ama unaweza ukaachana naye na usitake mwanamke yeyote, kwa sababu ukikutana na mwanamke ambaye kichwa kimekaa vizuri, I swear huwezi ukalala usingizi mwanaume.
Mm. Mm.
Yaani huwezi.
Mm.
Kwa hiyo wakati unagonganisha ile vision, sababu vision lazima uivute wewe kwanza.
Mm. Mm.
Alafu unapokuja tu kukutana na labda John akikwambia tu I love you, huwezi ukasita, unasema yes.
Mm. Mm.
Yaani kwa kumwangalia, kwa kumvuta vision yake unagundua tu sina haja ya kumzungusha, namzungushia kitu gani?
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo kuliko nimzungushe, acha tu nimwambie sawa.
Mm.
Naona kwa sababu gani? Haujaangalia appearance yake ya nje.
Yes.
Kwanza umeangalia ndani kuna nini. Moyo ukakubali ukaaccept. Alafu macho na yenyewe akasema shati imejikunja lakini nitakuwa nampasia atapendeza.
Mm. Yes. Yeah.
Ukaangalia kiatu chake kimepinda kidogo lakini nahisi uchumi umekaa vibaya, kwa hiyo mbeleni huko tutarekebishana.
Yeah, na kabla tujamalizia hapo umenikumbusha jambo kwa sababu kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi benki.
Umeelewa eh? Eh. Eh. Mhm.
Sasa na kuna kanisani pale, alikuwa ni kanisani Petrus, na kuna mtu alikuwa anatengeneza hizi huku sasa hivi hazionekani koroboi, zinaitwa koroboi au karabai, vibatari.
Yes, yes, yes. Okay. Vibatari. Yes.
Sawa, vile vibatari ni wastani mtu anatengeneza vile tunaweka ni watu wenye uchumi wa chini.
Mm. Okay.
Yaani ni hafanani, hata baskeli alikuwa ana jamaa.
Mm.
Kwa hiyo dada wakati anaomba kupata mume, Bwana akamwambia mume wako ni yule pale.
Yeah. Mm. Yes.
Na yule jamaa kumbe ameshaomba karibu mwaka mzima, anaambiwa mke wako ni yule, lakini akijiangalia kwa nje anaona level yangu mimi na yule ni level mbili tofauti.
Eh. Mm. Mm. Anaogopa. Eh. Yes. Okay.
Lakini siku aliyoamua kufanya maamuzi, akaenda kumwambia, kumshirikisha kwamba bwana kuna kitu hiki na hiki na hiki.
Mm. Mm. Yes.
Dada akamwambia bwana mimi Mungu ananiambia, sasa mimi nilikuwa natafuta namna gani nitakwambia.
Mm. Okay.
Kwa nafikiri mtu sahihi Cha kwanza usiweke vigezo kwamba moja mbili.
Mm.
Ni vizuri kuwa na vigezo kwamba nataka mtu ni, lakini ni bora kuangalia.
You have to, mimi nimezungumza kitu, yani kigezo cha kwanza, pambanisha maono.
Yes. Yaani hicho ndo kitu kikubwa na kitu cha kwanza.
Hivyo tu. Ukishamaliza kupambanisha maono na yakakaa sawa, yani ukipambanisha tu maono na yakakaa sawa, vingine vyote vya nje utavikubali. I'm telling you.
Yes.
Yani hautafanya judgment ya vitu vya nje. Madhaifu yake yote utasema naweza kwenda nayo, lakini kama maono yakipishana ni ngumu sana hata awe handsome kiasi gani, mtaishia njiani.
Yes. Yeah. Na nikwambie labda mpenzi mtazamaji wa Slay Power TV, kama una swali lolote ambalo linahusiana na mada hii, unaweza ukatuma swali lako kwenye namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Tuma ujumbe mfupi hapo, au unaweza ukatufuata Instagram Slay Power TV, ukatupata hapo ukatuma ujumbe wako. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu director_Freddy, ukatuma maoni yako pale, tutayasoma next week kwenye muda na wakati kama huu. Na labda Redemption anaweza akakwambia kama utakuwa na maswali pia unaweza ukapata, ukitaka kujua zaidi kiundani, kama una maswali ukamtafuta mwenyewe, atakupa mawasiliano yake.
Yes.
Karibu sana.
Yes, namba zangu za simu, WhatsApp na calls za kawaida tumia 0756 46 04 11. Hizo utanipata hewani na utanipata kwenye WhatsApp pia. Lakini ukija kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook na Instagram, kwenye Facebook andika Redeem Voice, Redeem Voice, Tears to Smile. Yes, you have to smile. Na ukija kwenye Instagram andika redemption_Tarimo, utanipata pale. Kama una swali tafadhali, kama unahitaji ushauri tuwasiliane.
Yeah. Na nikwambie labda mpenzi mtazamaji wa Slay Power TV, hiki kipindi kitakuja tena next week.
Yes.
Tutakwenda kumalizia topic yetu hii ambayo tumeianza leo.
Okay.
Mimi ni Fred Jovit. Bye bye.